Katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, shirika la umeme nchini limewatembelea baadhi ya wadau wake wakubwa ikiwemo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira SOUWASA na mwekezaji wa shamba la Ndolera na kuwapatia tuzo na zawadi ya jiko la umeme ambalo ni la kisasa na linatumia umeme kidogo, ikiwa ni kutambua mchango wa wadau hao muhimu wa shirika hilo mkoani Ruvuma. Pia limemtembelea mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapendama Ndile, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wake kwa kuhamasisha matumizi ya nishati ya umeme kwa wananchi na kuvutia wawekezaji wakubwa ambao ni wadau muhimu wa shirika la umeme nchini. Akizungumza kwa nyakati tofauti, meneja wa shirika hilo mkoa wa Ruvuma, Injinia Eusebius Mwelela alikuwa na haya.
Kwa wateja tumemtembelea mteja wetu mmoja mkubwa ambaye ni Silverland Ndolela, na hii nao pia ni katika kutambua kuwa ni mmoja wa wateja wetu muhimu mkubwa anayetulipa kwa wakati na ambaye anatupatia mapato kwa wakati. Na sisi tumekuja hapa katika kuonyesha na kushiriki naye kwenye hii siku ya huduma kwa wateja, kushiriki naye pamoja na kutambua mchango wake. Kama ambavyo unavyoona mkoa wetu sisi ni mkoa ambao ni wa kilimo. Kwa hata baadhi ya wateja ambao tunao ni wateja wakubwa ambao ni wa kilimo. Kama huyu ni mteja mmoja wa kilimo ambaye anazalisha mbegu kwa kiasi kikubwa ambayo inasaidia kwenye kuongeza uzalishaji wa chakula katika nchi na kutengeneza pia ni mlimaji mkubwa wa ngano. Kwa hiyo sisi tumetambua hiyo ukubwa wake na kuja kutambua pamoja naye na kama ambavyo amesema yeye mwenyewe pia, na tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu. Kwa hiyo basi na sisi kuja kutambua ushirikiana naye na kutambua naye pamoja na mchango wake mkubwa kama mwekezaji katika mkoa wetu na kusherehekea siku ya huduma kwa wateja.
Thank you.
Asante. Sisi ni watu wabadilike ile dhana kwamba kupikia kwa umeme ni gharama.
Okay.
Sasa ni majiko ambayo yanatumia umeme mdogo, lakini yanafanya kazi zile zile za kupika vizuri. Kwa hiyo sasa ni kampeni hiyo ya kutumia nishati safi ya kupikia, pika na umeme.
Asante sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maji safi na usafi wa mazingira Songea SOUWASA, Injinia Patrick Kibasa alikuwa na haya ya kusema.
Fursa hii kuwashukuru wenzetu wa TANESCO na sisi vile vile tunawashukuru kwa kutupa huduma nzuri. Hatujawahi kupata low voltage hiyo changamoto yoyote. Tukipata changamoto kawaida, tukitoa taarifa wanafika kwa wakati na wanatuhudumia. Na vile vile nashukuru kwa wao kuona kwamba sisi ni wateja wazuri kwao, na ni kweli sisi ni wateja wazuri, tunawalipa kwa wakati. Asante.
Naye Alan Njiro, afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema.
SOUWASA ni mamlaka ya maji ya mfano kwa Tanzania kwa sababu wanatulipa bili kwa wakati na tunajua huko tulipotoka. Hatukuwahi ku experience kitu kama hicho kwamba mamlaka ya maji inalipa bili kwa wakati, lakini SOUWASA wanalipa bili kwa wakati. Ni kati ya wateja wetu wazuri sana walipaji wa bili, lakini vile vile ni wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo leo tumekuja kumtembelea na tumekuja kumtembelea na kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja pamoja na kumpa shukrani zetu kwamba tunashukuru kwa ushirikiano wake wa kipindi hichi chote ambacho alikuwa anashirikiana na sisi, na tunaamini ataendelea kushirikiana na sisi katika ulipaji wa bili, lakini na kulinda miundombinu iliyoko kule kwenye vyanzo vya maji. Kama tunavyojua vyanzo vya maji kule viko sehemu kidogo ambayo ni remote kidogo, kwa hiyo nao pia vinahitaji ulinzi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.
So you're surprising me. So are you happy with this?
Yeah, no, I'm very surprised. This is a bit of a surprise, but we also do thank TANESCO for their good service whenever we have a breakdown there.
You are very surprised? Yes, so the
Mpango umewezekana. Mission possible. Mission possible.
Yes.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mission possible.
Mission possible.
Yeah.